Hey guys, so kwa majina naitwa Cynthia CYG, na hii hapa ni Talent TV. So ukitaka kupata habari zetu, subscribe, share, pia usisahaulike comment.
Okay, poa. Brother, kwa nini wasanii wetu wa Marekani so hawatoboi, wako pale pale walipoanzia mpaka sasa hivi? Yaani hawapande hawashuki, wako pale pale.
Kwanza nasema ni uzembe wao na sio uzembe wao. Tuseme kwa nini sio uzembe wao. Cha kwanza watuseme hakuna msanii yoyote wa huku Marekani kwa tuseme kupiga show, hajawahi piga show na hawapandiki, hawasapotiani. Support zao ni ndogo sana tena sana. Yeah.
Yeah, okay. Yaani support ndio inatuma wasanii wazidi kudidimia.
Yeah, lazima bila support hakuna chochote basi.
Yeah, sasa sisi mashabiki kama mashabiki tufanye nini ili wasanii wetu wapate kuwa viral, wa trend?
Kikubwa kwanza ni kwa support.
Tuwasupport kwa kipi sasa?
Wakiachia muziki mna share, ukaona hicho mnapiga challenge, mnawapatia nguvu vile, unajua. Yeah.
Na brother, unajua kama wasanii wetu wa Marekani so wanaendekeza sana kiki za mtandaoni kuliko kupiga kazi za live. Unakuta mtandaoni Instagram wanasema mimi napenda fulani, fulani ananiingililia demu wangu, so huyu demu ni wa kwangu. Like hilo unaonaje kama wewe hizo kiki zao?
Cha kwanza wanasemaga kiki bila muziki, muziki hauendi. Lazima upige kiki afu usogee mbele kidogo.
Ya kiki bila mziki, mziki hauendi, lakini inatakiwa tuangalie. Maana kuna kiki ambayo inaenda kuharibu mziki wako. So ukiendeleza kiki sana za mapenzi na huku hafanyi kazi, unaendeleza kiki au unaharibu mziki?
Unaharibu muziki. Yaani useme unaweka sana mapenzi mbele pale ya kutia muziki mbele. Ndio unashinda kujielewa hapo sasa. Yeah.
Sasa hizo kiki zinatakiwa zikuwe za aina gani? Kuwe kiki za mziki au kufanyike kingine kitu?
Kiki waka ni za muziki. Tutie kiki sisi wasanii kwa wasanii, unaona. Tunatia kiki kwa mfano nagombana na msanii fulani, iwe kiki. Tunaanza tupeana vijembe, mimi na msanii fulani, lakini inbox ya mtu ajue kama tupo sawa au vipi.
Okay.
Yeah.
Poa, hapa kuna kitu fulani ambacho niliona so kwa msanii wetu anaitwa Kelite. Kelite aamua kuchora tattoo ya mwanamke. So mwanamuziki Kelite kutoka Arizona ameamua kuchora tattoo ya mwanamke anaitwa Antoine. Kama sijakosea Antonia, ya mwanadada anaitwa Antonia. Hii ni kiki au ni mapenzi?
Ni mapenzi. Ukiangalia hata Kajala na Mlazi wamechora tattoo. Hayo ni mapenzi basi. Yeah.
Hayo ni mapenzi.
Yeah.
So kuchora tattoo ya mtu ndo kuonesha unampenda sana.
Yeye ameonyesha kwamba anampenda sana mwanamke ambaye amemchora tattoo, lakini vina muda hivi. Vina muda.
Yes. So cha kumshauri kama yeye Kelite kwa sasa hivi, kwa sababu kwenye muziki amepotea. Yeah, Kelite kwenye muziki amepotea, ameendekeza kiki za kimapenzi hadi amefikia kumwimbia mwanamke like nakupenda sijui nini. Yeah. Sasa hii imeendaje hiyo? So tuseme kama huyo hivyo tumempoteza au bado tuko naye?
Bado tupo naye kidogo tena, sio sana. Sio sana kabisa. Sio sana. Lakini ajitahidi aende studio apige bonge moja la hit, lazima atatoka tena. Yeah.
Kuna maoni hapa ya Brother Shure. Amesema kwamba eti wasanii wa Marekani so hawawezi kuvuma cause wanafanya mziki ili ujulikane tu YouTube, ila hawaandai show yoyote ile wala hawafanyi chochote kile. Hilo umeonaje?
Yeah, hiyo ni point. Ni point kabisa kwa sababu hawaandai show. Just imagine watu wa Tanzania wanakuja piga show kwao, ami huku Marekani watu tunapoishi right now. Je, kwa nini nao wasiandae show yao tuseme kuingia 2020 2020? Ni hela nani nzuri brother. 2020 ushapiga watu 20 ingia 2020 piga kali ni ngapi kwanza? Unaona? Maana mimi siwezi kosa 20 kwenda kuingia kwa hiyo show. Unaona, lazima tena kumsupport niingie. Yeah.
Okay, poa. Hapa kuna maoni ya brother anaitwa brother nani? Amapiano. Yeah. Amesema kwamba eti yeye hajaona vibaya, ila wasanii wetu so tatizo sio kwa wasanii, tatizo ni kwa mashabiki.
Hakuna ubaya wote wa wasanii, ila mashabiki ndo wanaofelisha sana wasanii. Wanathamini sana mziki wa African kuliko mziki wa Marekani. Sorry, kuliko mziki wa Marekani. Hiyo umesemaje?
Naweza sema hiyo ni kweli na sio kweli kivile. Kwa sababu gani? Wanathamini watu wa Afrika kwa sababu watu wa Afrika sometimes wanaimba lugha yetu ya Kibembe. Sasa wa huku nao wanakuja kuimbia Kiingereza kwa sababu hata ende kumsikiza mama Kiingereza mama hataelewa. Lakini kimsikiza mama lugha ya nyumbani lazima ataelewa. Na ndio maana na wako hivyo ndio.
Hapa kuna mtu ambaye ameitwa, yaani nasoma maoni, so nasoma maoni na Talent TV. Hapa kuna mtu anaitwa Baba J. Amesema kwamba eti wasanii wa Marekani hawawezi kueat. Kwanza wana kiburi, pili dharau, tatu hawana plan 2. So wanaikalia muziki ya YouTube bila kujiangalia tunaenda wapi, tunakoelekea kurudisha hela zetu ni wapi. Ndo mwishowe wanakuja kukosa hela za kuingia studio. So hiyo imeenda.
Imeenda kwa sababu gani?
Yeah.
Wasanii wengi sana wanakunywa sana pombe sana, wanakosa hata ile hela ya kuona studio. Unaona? Ndio maana.
Yaani wanaendekeza pombe sana.
Yeah.
Aise, wana Talent TV, maoni ni mingi sana, ni mengi sana. So hatujui tutaanzia na wapi na tuishie wapi. Maana watu tudadisi kwanza hizi ambazo zimeongeleka hapa, cause wamesema kwamba eti wasanii wetu wanashindwa kuandaa show, wanategemea kazi, yani waende ku kampani, watoke kampani, wakuja kuingia kwenye mziki, watoke kwenye mziki, so walipe renti, wakimaliza renti hapo hakuna show.
Ndio. Za YouTube.
Sasa mimi kama ninavyoona mimi kwenye macho yangu, so ninachokiona ni kwamba wasanii wetu wanafelia sehemu moja.
Sehemu gani hiyo sasa?
Ndio hiyo ambayo Baba J amesema hawana plan B, plan 2 ndo amesema.
Sasa hiyo plan 2 ndio plan gani sasa?
So msanii ni kujiongeza.
Ndio.
Tukiangalia kwa sasa hivi Marekani kuna wa African wengi sana.
Sana.
Wengi sana. Na wa African ndo wanao push wasanii wetu wa Afrika kama kina Diamond. Ukiona Diamond akitoka kule anakuja huku, wanaompush sana ni sisi wa African.
Ndio.
So kukiwa Kongomani, Wanyarwanda, Warundi, wanani wanani, so mambo kama na hayo. Sasa kwa nini msanii wa hapa anashindwa kama vile Brother Martin Classic, Auto Music, K-Light, K-Light mchora matatu. K-Light, kuko Simba, Rich Modi, Emoda. Lakini Emoda so akingali new. Yaani kufanya mambo kama nayo bado sana. Akingali new. Kuko msanii gani Dege, ya Dege. So hao wote wakijikusanya pamoja, waandae kama vile Wasafi Festival. Eh?
Ndio.
Wafanye kama vile, so waende wavamie state fulani. Leo tutakuwa Arizona, au leo tutakuwa Milwaukee. Tuuze ticket. Itakuwa Saturday, itaanza saa 1 usiku hadi saa 6. Aone kama utapata hela hapo.
Ndio watapata brother. Watapata hela. Tena sio hela ndogo.
Sasa kinachowafelisha sasa ni nini?
Wacho kinachowafilisha. Tuseme hawajapanga hiyo plani, lakini najua akishaona hii nani Internet TV jinsi tunavyosema hapa, lazima watafunguka akili, watafanya hivyo. Ule ambao kuna malengo na muziki wake lazima atafanya hivyo. Ule ambao anajimbia tu ila aonekane anaimba atadharau. Unaona? Yeah.
Okay, poa. So cha kuwashauria wasanii wetu ni kwamba cha kuwashauria?
Cha kuwashauria ila wafikie hapo. Cha kwanza tupendane kwenye game. Ndio cha kwanza. Tupendane, tumtie group, mkae kikao, mpange, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, ila kuje kitu ambacho kitaacha historia. Unaona? Kama vile Emoda anaacha historia yake Nyarugusu. Anaacha historia yake kabisa. Nataka wenzangu nao wa Marekani nao wapange na historia yao ila wavume. Unaona? Kuja Iowa sio shida, Milwaukee sio shida, Chicago sio, yani ni wao watu kupanga tu hivyo.